Mtazamaji, msikilizaji na mwanafamilia wangu wa Limo Media, habari za muda huu. Mezani mwetu imetufikia taarifa nyingine mbaya kumuhusu mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu Salum Mwalimu. Kama tunavyojua wazi, taarifa mbaya ni lile lolote linaloweza kutokea ambalo mwanadamu hapendezwi nalo. Linaweza kuwa kifo, maradhi, majanga, ajali, matatizo ama lolote lile lisilotupendeza. Septemba 21 ya mwaka 2020 imekuwa ni siku ambayo imewastua na kuwapa majonzi makubwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, wanasiasa, viongozi wa chama na hata wananchi wa kawaida. Siku hii iliwatia huzuni kubwa wote waliofanikiwa kutizama picha za gari walilokuwa wamepanda viongozi waandamizi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa na mgombea mwenza wa nafasi ya urais baada ya gari hiyo kupata ajali mbaya sana. Kwani gari hilo liliharibika vibaya kama unavyoliona likiwa limepinduka na kuzunguka mara tano. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa taarifa kamili, pia nitumie nafasi hii kukukumbusha kusubscribe ili usio unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Taarifa kamili ya awali ni kwamba gari alilokuwa akilitumia mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Salum Mwalimu lilipata ajali mbaya eneo la Msoka, kata ya Ngogwa, jimbo la Msalala, Jumatatu ya Septemba 21 ya mwaka 2020. Taarifa iliyotolewa na Chadema ilieleza kuwa ajali hiyo ilitokea wakati wakitokea kwenye mkutano wa kampeni jimbo la Msalala wakielekea kwenye mkutano mwingine wa chama hicho Kahama mkoani Shinyanga. Inadaiwa gari hiyo lilipata ajali mbaya na kupinduka mara tano, huku ndani ya gari hiyo kukiwa na watu wanne. Taarifa iliendelea kuelezwa kuwa ndani ya gari hiyo lenye namba T 555 DEP alilokuwepo mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Salum Mwalimu, katibu wa makamu wa rais Jelva Lenda, mlinzi Omari na dereva Haule. Aidha, pamoja na gari hiyo kuelezwa kuwa ilipinduka na kuzunguka mara tano, lakini ilidaiwa wote waliokuwepo kwenye gari hiyo walitoka salama. Mtazamaji wa Limo Media, kama ulivyoona picha za muonekano wa gari hii baada ya kupata ajali, wengi hawakuamini kama waliokuwepo kwenye gari hii wametoka salama kweli kama inavyodaiwa. Imeelezwa baada ya taarifa hizi mbaya za ajali hii kusambaa, baada tu ya ajali, sehemu mbalimbali za Chama cha Demokrasia na Maendeleo kulitanda majonzi, hofu na wasiwasi mkubwa juu ya viongozi wao waliokuwemo kwenye gari hii. Lakini imethibitishwa kuwa wametoka salama. Na kukuthibitishia hilo, Limo Media tumekuletea mgombea mwenza wa nafasi ya urais ndugu Salum Mwalimu akiongea baada ya ajali ile mbaya. Tumsikilize hapa.
Kwa kweli ndugu zangu wa Kahama, kabla hatujamwaga sumu, ni vema, naomba tutulie kidogo. Ni vema kila mmoja kwa imani yake amshukuru Mungu. Kila mmoja kwa imani yake. Wakati tunakaribia Kahama mjini, eneo linaloitwa Nyang'hwale hapa, Nyambura, eneo linaloitwa Nyambura, nimepata ajali mbaya, siamini kama nimetoka salama. Gari yangu na wasaidizi wangu haifai, haifai. Ukiniambia tumetokaje, siwezi kukwambia, lakini Mungu ana mapenzi mema na nchi hii. DJ, naomba tutulie tu. Na DJ Naomba tutulie kabisa, tusipige vikorombwezo. Mungu ana mapenzi mema na nchi hii, lakini na Watanzania kwenye uchaguzi huu. Tungekuwa tunazungumza mengine sasa hivi. Gari haifai, Land Cruiser V8 na ukubwa wake ule haifai. Lakini tunamshukuru Mungu. Makamanda walitamani wanitoe pale kwanza twende tukapime hospitali, nikawaambia kama nimetoka ninapumua, Mungu anataka niendelee na hii safari. Mngenikimbiza hospitali kama ninatoka sipumui. Tulikuwa watu wanne kwenye gari, mimi, dereva wangu na wasaidizi wangu wawili, wote tumetoka salama. Ni vimichubuko chubuko. Ndugu zangu wa Kahama, hayo tumwachie Mungu kwa sasa na tutaendelea kumshukuru. Turudi kwenye lililotuleta hapa.
Hilo ndilo lililotokea, na mimi ni kazi yangu kukuletea wewe ili na wewe uweze kujua. Mimi naitwa Jupsa wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.